Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Niko na shabiki wa Simba hapa Choro. Tunaenda kuzungumzia ujio wa Simba ndani ya Afrika Kusini. Mashabiki na Watanzania waishio katika ardhi ya Mandela Afrika ya Kusini wamepata faraja na hueni kweli kweli na hamasa kubwa kuelekea mchezo huo ambao utapigwa ndani ya jiji la Durban pale Afrika Kusini. Wenyewe wanakuambia kwamba mnyama Simba anatoboa kuelekea fainali. Niko na Choro, shabiki wa Simba hapa. Baki nami mpaka mwisho wa kipindi chetu. Bwana Choro, habari za muda huu?
Bana, safi sana.
Mambo yanaenda bwana.
Alhamdulillah, kila kitu kinaenda vizuri.
Bwana mnyama Simba ametua ndani ya ardhi ya Mandela Afrika ya Kusini kujiandaa kwa siku zilizosalia mpaka Jumapili kwenye mchezo wao wa nusu fainali ya mwisho kabisa kombe la shirikisho barani Afrika. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hayo yanaendelea ndani ya ardhi ya Mandela Madiba pale Afrika ya Kusini wakipiga ndani ya Durban siku ya Jumapili?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu imefika salama pale, tumeona na wamepokelewa vizuri. Mashabiki wa pale wameonyesha pia kwamba na wao walikuwa wanahitaji sana Simba wawepo pale. Wameenjoy kuiona timu yao na wanaenjoy kuona timu kubwa ikiwa South Africa weekend inafanya maajabu pale kuelekea finali. Pia unajua sisi mara mwisho kwenda South Africa mechi yetu tulicheza mechi pale na Orlando Pirates. Tuliondoka kwa scenario kama hii kwamba tulishashinda goli moja nyumbani, tukaenda South Africa kwa ajili ya kwenda, Mungu akijalia tufuzu pale kwenda kuelekea nusu finali. Hiyo ilikuwa hatua ya robo finali. Tulienda pale tukawa tumeshinda goli moja nyumbani, pale tukapoteza goli moja na tulipata kadi nyekundu, tulicheza watu 9 ndani nakumbuka. Chris Mugalu alipata kadi pale. Lakini mechi ilisha kwa 1-0, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Simba ilikuwa bahati, tulikosa 2, wao walikosa 1, wakasonga tu hatua inayofuata. Lakini hii naamini kabisa Simba dakika 90 anaenda kuimaliza game.
Anakumaliza game.
Anaenda kuimaliza mechi mapema na Stellenbosch katika dakika 90, game over, Simba anaenda kushinda mchezo.
Kwa nini unasema Simba mnyama anaenda kumaliza mechi ndani ya dakika 90?
Unajua Simba hii si tofauti na Simba ambayo imewahi kupita huko nyuma. Hii Simba ina ukomavu sana ndani ya kiwanja. Ina ukomavu kwenye hii mashindano kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunacheza kama ligi. Kwa maana tulikuwa tunacheza tu ili mradi kwamba game hii lazima tushinde au hii tu draw. Yaani tulikuwa malengo tunayojiwekea ni yalikuwa magumu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kwa sasa hivi Simba Sports Club anachokifanya yeye ni kwamba anatafuta namna ya kufuzu, iwe ugenini iwe nyumbani, kwamba sasa hivi hatuangalii sisi tupo wapi, tunachoangalia sisi tunavuka vukaje. Kwa hiyo Simba sasa hivi safari hii amejipanga, na Simba safari hii ana timu na anajua kuyacheza haya mashindano. Kwa hiyo nina uhakika kwa experience ambayo Simba Sports Club wanayo katika haya mashindano, quality ambayo wanayo, mentality za wachezaji na ushindi ambao tumeupata nyumbani, kilichobaki ni kwenda kumalizia mchezo pale Durban na Stellenbosch South Africa. Naamini Simba anaenda kushinda mchezo.
Bwana Elie Mpanzu kiwango chake kimeonekana kuwa bora sana kwenye mchezo wa awali pale visiwani Zanzibar. Unamwonaje Elie Mpanzu anapokwenda kuwavaa Stellenbosch? Ndio mechi ya maamuzi magumu kwa klabu ya Simba kuandika historia nyingine mpya kabisa ya kutinga fainali siku ya Jumapili.
Kwanza Elie Mpanzu Kibisawala katika wachezaji 22 ambao wataanza wote katika Simba Sports Club na Stellenbosch kama walivyoanza hapa Amani Complex, hakukuwa na mchezaji mwenye quality kubwa kama Elie Mpanzu kwenye timu zote mbili, kwa maana yeye ndo alikuwa top player kwenye timu zote mbili. Kwa hiyo na Elie Mpanzu yani ni sio mwenyeji sana kwa Simba Sports Club wala ya mashindano, lakini Elie Mpanzu ana ukomavu. Elie Mpanzu anajiamini, ana confidence ya hali ya juu kwa sababu anajua kwamba yeye ana uwezo mkubwa na sisi tumemwona ana uwezo mkubwa, kwa hiyo ameshatuonyesha, kilichobaki ni kufanya tu muendelezo. Kwa hiyo kama kilivyotokea Al Masry tulimuona alicheza, kama tulivyomuona Benjamin Mkapa na Al Masry, tumemuona Amani Complex, na naamini tunaenda kumuona tena pale Moses Mabhida Durban South Africa.
Bwana, kiujumla mashabiki wa Simba walioko ndani ya ardhi ya Afrika ya Kusini wamepata hamasa kubwa sana kuelekea mchezo wakiamini kwamba Simba inatinga fainali. Nini wachezaji wafanye ili moyo wa mashabiki wa Simba walioko Afrika Kusini waamini kile ambacho wamekiamini na kitokee kile ambacho wamekipanga kwenye akili zao?
Kwanza kabisa wa set mind zao wajue kabisa hii ni nusu finali. Hii sio mechi ya ligi. Hatuna mechi nyingine tena ya nusu finali wala robo finali. Hapa ilichobaki ni kwamba hii ndo mechi ya kuimalizia kwenye hatua ya nusu finali. Mentality wajue kabisa kwamba kama tutapoteza mchezo huu watatudisappoint kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunatolewa robo finali na timu ambazo zilikuwa zinatuzidi Uwezo. Lakini kwa sasa tumekutana na timu ambayo sisi tumemzidi yeye. Kwa hiyo tusidharau mchezo, tusidharau timu, lakini tunataka tujipange vizuri kwenda kushinda huu mchezo kwa sababu Afrika nzima ukiachana na mashabiki tu ambao wako pale South Africa ambao wameenda kuipokea timu yao leo, sisi wa Tanzania, Afrika kwa ujumla wanaamini Simba Sports Club ni favorite kwenye huu mchezo. Ana timu bora kuliko Stellenbosch, ana uzoefu kuliko Stellenbosch na ana nafasi ya kushinda kwa sababu tayari tumeshashinda goli moja tukiwa nyumbani. Kwa hiyo tukizuia, tukipata draw tumeenda, tukipata 1-1 tumeenda, tukipata 2-1 tumeenda. Ina maana sisi tuna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kulinda tu. Yaani kulinda kile tulichokuwa nacho ili mradi tupate kufuzu. Kwa hiyo wachezaji wasidharau mchezo, wasitegeane, wasiamini kwamba amemaliza, wasilewe sifa ambazo wamezipata hapa Tanzania. Wakienda kama hatujacheza mechi hata moja, Simba anaenda kufanya makubwa msimu huu katika mashindano ya kimataifa.
Bwana, kauli yako kuhusiana na kocha David Fadlu, na tunafahamu kwamba yeye ni mwenyeji ama raia wa Afrika Kusini. Ameenda nyumbani kwake, lakini ameenda kama mwenyeji kwa maana yeye raia wa Afrika Kusini, lakini anakwenda kama mgeni kwa maana ya kocha mkuu wa klabu ya Simba. Una lipi la kumwambia yeye kocha anapokwenda kuwakabili ndugu zake Stellenbosch?
Kwa mwalimu Fadlu, macho yetu sisi kama wana Simba, sisi macho yetu yote yako kwake. Kwa sababu cha kwanza ni mwenyeji pale, anazijua falsafa za timu za pale South Africa, anayajua mazingira vizuri. Kwa hiyo advantage moja ambayo tutaipata, moja ya advantage ambayo tutaipata kutoka kwa Fadlu Davids ni ile atakaa na wachezaji, atakuwa anawaelekeza namna mazingira yalivyo, atakuwa anawaelekeza tamaduni za pale South Africa, namna timu yenyewe ilivyo na mashabiki wake, atawaelekeza mazingira kwa maana ya hali ya hewa yalivyo. Kwa hiyo hiyo pia itakuwa ni advantage. Pili ni kwamba anawajua wale wachezaji vizuri na anawajua wachezaji wa South Africa wakiwa South Africa wanakuwa na wachezaji wa namna gani. Lakini sio kubwa sana kuliko mbinu zake, kwa sababu mwalimu Fadlu msimu huu ametuonyesha ana uwezo wa kucheza game eneo lolote. Anaweza kucheza away na anaweza kucheza home. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa mwalimu Fadlu sina haja ya kumshauri sana, kwa sababu ameshanionyesha mpaka hapa alipofikia.
Bwana, maneno ya kocha wa Stellenbosch aliyetoa baada ya mchezo pale visiwani Zanzibar Amaan Complex, akiamini kwamba Simba wanaenda kuifanyia ubaya ubwela ndani ya jiji la Durban, akisema kwamba Simba sio timu tishio kama ambavyo watu wengi wanazungumza. Kwako una lipi la kuzungumza?
Ni kweli, unajua kwa mwalimu hawezi kusema kwamba Simba ni tishio, Simba hatari, Simba ametuzidi hapa, kwa sababu ili asi disappoint wachezaji wake, asiwakatishe tamaa, lazima azungumze hivi ili kuwapa hamasa timu yake. Lakini unajua unaweza ukasema kwamba bwana, mimi naweza kwenda kufanya kuwafunga nyumbani au mimi timu ya kawaida na nini, at the end of the day ikatokea tofauti na vile ambavyo umewaza, kwa sababu hata sisi ilishatukuta kama hivyo. Juzi tu hapa na kutolea mfano UEFA Champions League, Real Madrid alipoteza goli 3 pale Emirates pale London na Arsenal. Mentality za watu wote duniani kuanzia kocha wao, wachezaji mpaka mashabiki waliamini Madrid anaweza kufanya comeback pale Santiago Bernabeu, kwa sababu ndio kitu ambacho kimezoeleka na watu wamezoea Arsenal ni kama timu ya kawaida. Lakini Arsenal msimu ana msimu mzuri sana. Kilichoenda kumkuta pale Madrid hapo hapo Santiago Bernabeu akajikuta amepoteza tena kwa 2-1. Kwa hiyo hata Stellenbosch mentality wanajua wanataka kabisa kwenda kufanya comeback pale, kwa maana watufunge goli zaidi ya moja. Lakini kitendo cha kujiamini sana pia yenyewe ina madhara, kwa sababu atajiamini, atataka acheze, kitakachomkuta nitakuja kusimulia mwandishi.
Bwana, shukrani sana na nikutakieni kila la heri kuelekea mchezo wenu wa Jumapili.
Asante sana mwandishi.